ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله katika darasa yetu ya fajri leo na kesho tutakuwa tunaelezea swala la alwudu, kadhalika masala ya sala. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani anasema: ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Aya hii ni msingi katika kuelezea suala la tahara na udhu katika swala. Allah anasema, enyi mlioamini, mnapotaka kuswali basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka kwenye marafiq, katika kongo au visukosuko vingine vya mikono, mpaka katika marafiq. Wamsahu biruusikum, na futeni au panguseni vichwa vyenu. Na anasema hiyo bau iliyokuja sio wamsahu ruusakum, wamsahu biruusikum, ni bau ya musahaba, kwa maana mkipangusa vichwa kwa kuambatanisha na mikono. Hii mikono yenu mmeambatanisha kile kichwani mkipangusa. Alafu Allah akarejesha tena akasema, aliposema wamsahu biruusikum wa arjulakum, akarudisha ile sio wa arjulikum ikawa na miguu pia inapanguswa, akarudisha kule kwenye kuosha ikawa mansubu tena. Kule imekuja wujuhakum, osheni nyuso, sawa. Wa aidiakum, wa arjulakum, yote inafanya nini? Inaoshwa. Sio kama naelewa nikisema hivyo. Hakusema wamsahu biruusikum wa arjulikum, kwa mapanguseni vichwa vyenu na miguu yenu. Miguu akarudisha tena kule kwenye kuosha, wa arjulakum. Kwa hiyo kama vile wujuhakum, aidiakum, arjulakum, vyote vinaoshwa. Kwa hizo ni faradhi za udhu ni ngapi? Sita. Kwa hiyo ukisikia furudhul wudhui sita tu, si kwamba alisema Mtume amesema maneno hayo. Hiyo ni istiqra wanawachuoni wametaja, wala hakuna tatizo katika hilo. Mfahamiana si? Yaani huwezi kusema kwamba hiyo bid'a hiyo, yani mambo ya kielimu hasemi hivyo, sababu hakuna kitu kwamba mbona Mtume akusema hii kusema kwamba wanachuoni wamefuatilia wakaona kumbe vitu hivi sita ndio kadha. Hivi vitu ni masala ya istilahati, wala hazina neno, wala hakuna mwanachuoni wote alisema hivyo, isipokuwa baadhi ya watu tu katika kushindana huenda wakaleta vitu kama hivyo kwa sababu fulani. Lakini nataka tu tudhibiti kwamba vitu hivi sita kuvifanya katika udhu, vitu hivi sita ukivifanya kama tulivyozungumza, uhakikishe katika udhu wako vipatikane. Lakini kuna namna, ule uso unaoshwaje, mikono inaoshwaje, miguu inaoshwaje, hilo ni jambo la kufuatilia sasa katika masuala ya udhu, ambayo pia lina maelezo, lakini nataka mudhibiti mambo haya sita uyafanye wakati wa kutawadha.
Na wudhu na fadhila, tusione kwamba ni jambo kama vile ada, ni ibada. Ukitiwa udhu unavyotakiwa hasa ni ibada, na ndani yake mtu kuna kufutiwa madhambi. Kwa ile hadithi alihitaji al-Imam Muslim na wengine katika wanachuoni wa hadithi, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha tawadda al-abdu al-muslim au al-mu'min, pindi atakapotawadha mja muislamu au muumini, faghasala wajhahu, akaosha uso wake, kharaja min wajhihi kullu khati'atin, hutoka katika uso wake kila dhambi, hutoka katika uso wake hudondoka kila dhambi ambayo nadhara ilaiha biainaihi, alilitazama kwa macho yake, ma'al mai, dhambi ile hutoka pamoja na yale maji yanayodondoka kutoka usoni. Ukiosha uso ikawa kuna maji yanadondoka, Allah subhanahu wa ta'ala huporomosha kila dhambi ambayo umeitazama kwa macho. Fa idha ghasala yadayhi, atakapoosha mikono yake, kharaja min yadayhi kullu khati'atin, hutoka katika mikono yake kila dhambi, kila dhambi ambayo kana batashatha yadahu, ilitendwa na mikono yake, dhambi hiyo ilishikwa na kufanywa na mikono yake. Ma'al ma'i, inatoka pamoja na yale maji yanaondoka katika mikono, au akhiri qatri alma, ay ma akhiri qatri alma, au pamoja na tone la mwisho lile la maji linalodondoka, na yale madhambi pia hudondoka yote yaliyotendwa na mikono. Fa idha ghasala rijlaihi, atakapoosha mikono yake, atakapoosha miguu yake, kharajat kullu khati'atin mashatha rijlahu, hutoka kila dhambi katika miguu yake ambayo iliendewa na miguu yake, dhambi hiyo ilitendwa na miguu yake, inatoka pamoja na ma'al ma'i, pamoja na maji yanayodondoka katika miguu, au akhiri qatri alma, au pamoja na tone la mwisho la maji nalo pia litatoka na yale madhambi yaliyotendwa na miguu yake. Hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunubi, mpaka mtu anamaliza udhu wake anatoka hana dhambi hata moja katika yale yaliyotendwa na. Inaonekana hivyo viungo ndo sehemu kubwa ndio vinavyofanya nini madhambi. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika hadithi amepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao, hadithi ya Abu Huraira pia, ambaye sasa sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna ummati, hakika umma wangu, yud'auna yawm al-qiyama, wataitwa siku ya kiyama, ghurran, hali ya kuwa wanang'ara nyuso zao, nyuso zao kuna weupe unang'ara, muhajjalina, na pia wana weupe katika miguu yao na mikono yao, min athari alwudu, kutokana na athari ya udhu. Watakuwa wana alama katika nyuso zao, miguu, mikono, kutokana na athari ya udhu, umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba radhiyallahu anhum walikuwa wakiwafundisha watu udhu, kwa sababu wao wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuona, wakawa wananukuu yale mafunzo kuwapelekea watu wengine. Miongoni mwa hao ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Sahaba huyu mtukufu Ambaye ni khalifa watatu katika wale makhalifa wanne waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu bora kabisa. Yeye kama ilivyokuja katika sahihi mbili hadithi na vitabu vingine, hadithi ya Humran, ambaye huyu Humran alikuwa mtumwa, alafu Uthman ibn Affan akamwacha huru, akamkomboa. Anasimulia kwamba Uthman bin Affan siku moja aliitisha chombo cha maji ya kutawadhia, alafu akatawadha Uthman, faghasala kaffaihi thalatha marratin, akaosha vitanga vyake vya mkono mara tatu, viganja vyake mara tatu, akaosha viganja vyake mara tatu. Kadhalika pia imethibiti kwamba alitawadha mara moja moja, pia hadithi iko, na pia alitawadha mara mbili mbili, hadithi ipo. Kama itamtosheleza mtu aweza kutawadha mara mbili, akaosha mkono mara mbili nafaa, akaosha uso mara mbili, kana imetosheleza kabisa, inafaa. Kadhalika kuna kufanya takhlili al-asabi, sunna. Takhlili ni maita vipi? Takhlili ni kuwasulia, kwa wengine kuwatulia, maita hivyo. Kuna kuwasulia pia, kusema kuwatulia, wengine wanasema hivyo, wengine wanasema kuwasua. Lugha ya visiwani Zanzibar wasema hivyo ukisomea huko, lakini watu wa Tanga watu wanaweza kusema kuwatulia. Ni mtu ima kufanya hivi wakati wa kutawadha, au kufanya hivi yote, au kufanya hivi, ili mradi kwamba utapachanisha vidole vingine kwenye, kuingiza vidole baadhi yako kwa baadhi nyingine, ni sunna kwa mtu ambaye vidole vyake vina nafasi au mikono au miguu. Lakini kwa mtu ambaye vimebana ni wajibu, kwa sababu inawezekana maji yasiweze kufanya nini, kupita kufika katika sehemu, hasa katika miguu, kwa sababu hiyo inapatikana kwenye mikono na kwenye miguu. Ama mtu ambaye katika kawaida tu vidole vyao, kuna watu wengine vimeshikana sana vidole vyao kiasi ambacho maji yaingie huenda mpaka afanye nini, apitishe kidole chake kisha maji yamepita. Ni wajibu kwake kufanya hivyo, kwa sababu kama hakufanya hivyo udhu wake utakujatimia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha jambo hilo, kufanya takhlil asabi alyadaini wa arrijlain. Na pia wanataja kwamba katika hadithi iliyokuja katika Sunani ya Abi Daud, Sheikh Al-Albani ameisahihisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yukhalliluha bi khinsarihi, alikuwa anafanya takhlili kwa kidole chake hiki cha mwisho, khinsar. Ndio kusoma katika vitabu vya madhahibu wanataja hivyo. Baadhi wanachuoni wanasema kwamba takhlili si kwamba lazima ni kidole hiki cha mwisho, isipokuwa ipatikane ile takhlili tu, labda kidole cha mwisho, kwa sababu sehemu zenyewe ni nini, si pana, utapata wepesi ikiwa labda upande wa hadithi una maneno, lakini kama ilikuwa bila shaka imethibiti kama wanavyotaja baadhi ya wanachuoni, kwa maana ni mtu ni sunna kufanya hivyo. Almuhim kwamba papatikane takhlil ni sunna. Na sunna katika wudhu ni kutanguliza upande wa kulia kisha upande wa kushoto. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema ajma al-ulama, wamekubaliana maulama wote, anna taqdima al-yadaini fi al-wudu, anna taqdima al-yumna fi al-wudu, Kwamba kutanguliza upande wa kulia katika wudhu sunnatun man khalafaha fatahu fadlun wa tamma wudu'uhu, yule ambaye atakhalifu itakuwa zimempita fadhila nyingi sana, pamoja udhu wake utakuwa umetimia, lakini itakuwa amekosa fadhila nyingi katika hiyo. Ni kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa akifanya hivyo. Kwa hiyo udhu ulionukuliwa ni mara tatu ndio mwisho. Umeelewana? Al-Imam Shafi rahimahullah, kadhalika Imam Ahmad na wengine akina Imam Ishaq ibn Rahawayh, kwamba la tajuzu ziyadatu ala thalathi, haifai kuzidisha zaidi ya mara tatu katika udhu. Kwa hiyo yeye Uthman bin Affan akatawadha, akaosha mikono yake, thumma madmada, akaingiza maji kinywani na kuyatikisa. Ndo madmada, kusukutua, maana yake ni mtu kutia maji ndani ya kinywa chake na kuyatikisa. Lakini leo ukisimama sehemu ya watu wanaotia udhu, wanatia maji na kuyatema, hawayatikisi maji kinywani, tunatia na kutema. Lakini hiyo sio madmadha. Madmadha ni kuyatia maji kinywani na kuyatikisa. At-tahriku, almadmadha wad'u alma, ni kuyaingiza yale maji fil fami, ndani ya kinywa. Wa tahrikuhu, tumeelewana, na kuyatikisa yale maji. Thumma tarhuhu, kisha ndo kuyatema. Hiyo ndio inaitwa madmadha. Wastanthara, kuna madmadha, kuna alistinshaqu. Haya maneno ya katika lugha yake, yani katika mahali pake pa fiqh yakitajwa upande wa udhu kwamba almadmadha tumeshaona kutia maji kinywani na kuyafanya nini na kuyatikisa kisha kuyatema. Alistinshaqu ni kuyapandisha maji puani, kutia maji puani na kuyavuta, na hayo yote yanafanywa na kiganja kimoja kilichotoa maji, mengine utayavuta mdomoni, mengine puani. Si kwamba puani maji utatia mdomoni kwanza mara tatu alafu puani mara tatu, hapana. Kuyapandisha maji puani, kuyavuta maji. Walistintharu, kuyapenga yale maji puani, mtu na mkono wake wa kushoto ashike pua yake apenge maji, sunna. Kwa hiyo istanthara, akayapenga maji kutoka puani. Hayo yote akiyafanya kwa kiganja kimoja wakati anapoteka maji, maji mengine akayavuta mdomoni, mengine puani. Thumma ghasala wajha, kisha akaosha uso wake, akaosha uso wake thalatha marratin, mara tatu. Na uso wanataja wanawachuoni urefu kadhalika na upana wake, kwa mtu kuanzia mahali pa maoteo ya nywele almu'tada ya kawaida, sababu kuna baadhi ya watu wamekwenda mbali, zimeanza mbali nywele zao, na kuna watu wengine zimesogea sana mpaka kwenye mapaji yao ya uso. Lakini wakisema mu'tad wanakusudia sehemu ambayo watu wengi nywele zao zinaanzia hapo katika kuota wengi. Kwa hiyo hawachukulii wale ambao labda zimesogea wala wengine zimeshuka sana, hapana. Mazingatio ni pale ambapo wengi katika watu nywele huanza kuota hapo, maanake uso wako uko wazi, lakini kuna sehemu maalum ambayo inaanzia hapo. Kwa hiyo kuanzia maoteo ya nywele ya kawaida mpaka chini ya kidevu chake mtu atakiwa aoshe uso wake, sio mpaka kwenye ndevu, maanake asikuwa nazo chini ya kidevu.
Sawa, maana sharti ya kuwa na kidevu sio lazima uwe na ndevu, zikala kiapo kidevu tu. Na watu wanavyo videvu. Ndio maumbile yalivyo kwa hivyo. Kwa hiyo yote inaingia katika uso kwenye kuosha. Yote inaingia nini? Kwenye kuosha inahesabika ni uso. Na mapana yake ni mtu kuanzia maoteo, kuanzia sikio moja mpaka sikio lingine. Mtu anaosha uso wake. Hiyo sehemu mtu ambaye anaosha ndio anaambiwa ameosha uso. Ikikosekana mahali padogo tu kuoshwa katika hiyo sehemu tuliyotaja kwa urefu na upana, unahesabika kwamba wewe una mapungufu katika kuosha uso wako, udhu wako haujatimia. Udhu wako haujatimia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kumrejesha sahaba ambaye haukutimia udhu wake, ni sehemu kama vile ya shilingi tu au kama sehemu ya kucha iliyokuwepo ambayo haikupata maji, aliiona katika mguu wake, sehemu kama vile ya shilingi. Umeelewana? Shilingi moja nyote mwajua, au sehemu kama vile sehemu ukucha unaona kwa mdogo hivi, sehemu kama hiyo tu ina weupe, haikupata maji, akamrudisha, akarudia udhu wake. Basi akasema hii sehemu yenyewe ndogo tu hii. Maana siku hizi wanawachuoni wako wengi, sio? Mtu anasema haina neno hiyo, hata Mungu anajua. Si anajua kwamba udhu wako hujatimia. Sasa anachojua nini? Ajua kwamba ajua nini? Ajua kweli kwamba udhu wako hujatimia. Au ajua nini wewe? Kwamba ajua kama wewe kwamba sehemu kama hiyo waiache ndio kujua. Huko sio kujua. Sio kujua. Kwa hiyo na kama mtu ameswali atarudia swala yake. Akiswali katika hali hiyo atarudia swala yake. Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba swala la jepesi. Kadhalika ndevu zinapokuwa nyingi kiasi ambacho yani kama hivi ukikaa huwezi kuona ndani, ndevu ni nyingi, ni sunna mtu afanye nini? Takhlili pia, atie vidole vyake, ahakikishe maji yamefanya nini, yamegusa katika ugozi wake afika. Tofauti na mtu mwenye ndevu chache ambaye unaweza ukaona kidevu chake, yeye itatosha kufanya nini kule kuosha uso wake kwa kawaida, lakini yule ambaye ndevu nyingi aingize vidole vyake katika zile ndevu zake. Kwa nini afanye hivyo? Ehe. Na ndio hivyo hivyo kichwani pia, mwenye nywele nyingi atafanya hivyo hivyo. Wanasema hivyo wanachuoni. Ni sunna kwa mtu kama ana ndevu nyingi basi aingize vidole vyake, na hivyo ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo ni mtu kuosha. Kadhalika akaosha Uthman mikono yake, ghasala yadahu al-yumna, aliosha mkono wake wa kulia, ila almirfaqi, mpaka kwenye mirfaqi tumeshaeleza, thalatha marratin, mara tatu. Wa kana yudiru almaa ala mirfaqaihi, na alikuwa anayazungusha maji katika ile mirfaqi yake, maana yeye anaiosha, si kwamba ukishafikisha hapo tu basi, anazungusha maji kwenye ile mirfaqi yake, maana naye anafanya nini? Anaiosha pia ile mirfaqi pia inaoshwa. Thumma ghasala yadahu al-yusra, kisha akaosha mkono wake wa kushoto. Alifanya hivyo mithla dhalika, mfano wa hivyo aliofanya mkono wa kulia. Thumma masaha ra'sahu, Kisha akapangusa kichwa chake, kwa maana aliitotesha mikono yake ikawa ina maji, sio alichukua maji. Baadhi ya watu hufanya makosa, yaani ukosea katika upangusaji wa kichwa. Mtu anaweza kuchukua maji akayaweka tu kichwani, wengine hufanya hivyo, chukua akaweka, akachukua mara pili akaweka, akachukua mara tatu akaweka. Sijui watu wako vipi, maana wangeambiwa wafanye hivyo wasingefanya na sheria. Wao wameambiwa wapanguse tu. Kwani ingelikuwa mtu mfano ameambiwa na tajiri kwamba pangusa kichwa chako kuna pesa fulani utapata, afu akachukua akaweka, akakosa ile pesa, siku ya pili atafanya siku ya pili atafanyaje? Sasa warekebishe pia sasa hivi, au sifa tuwe pesa? Si mtu ukiambiwa turekebisha. Na ulifanyaje bila kujua kwanza? Lakini inawezekana yeye amemuona mtu anayemzingatia kwamba yuko sahihi, kumbe ikawa anakosea. Yote inawezekana pia. Kwa hiyo mashu si kwamba mtu kuchukua maji akafanya hivi, hiyo haitwi mashu katika lugha ya Kiarabu. Wala mtu akichukua vidole vyake tu akaweka hapa, haitwi pia mashu, hapana. Na wapo wanaona kwamba kinachopanguswa ni baadhi ya kichwa, na wao wakatafsiri aya kwamba wamsahu biruusikum, wanasema hii ba'u alba'u hii biruusikum, hii herufi ya ba alba ni ya tab'id, baadhi, panguseni baadhi ya kichwa chenu, yani imsahu ba'dha ruusikum. Lakini wanawachuoni wa lugha wenyewe wanakataa kwamba si sawa, ni makosa, kwa sababu hakuna ba'u inaitwa ba'u ya tab'idhi abadan, hilo haliko. Wanakataa jambo hilo. Alimamu Shaukani rahimahullah katika Nailul Awtar, katika waliolitaja jambo hilo kwamba lam yathbut kaunuha litab'idh, haijathibiti kwamba ati bau hiyo ni ya tab'idh. Waqad ankarahu Sibawaihi, Sibawaihi amelikataa hilo katika wanachuoni mabingwa wa lugha ya Kiarabu, ndio huyo amelikataa fi 15 mawdi'a, katika sehemu 15 fi kitabi, katika kitabu chake amekataa, hakuna kitu hicho kwamba kuna herufi ya ba inaitwa ba'u ya tab'idhi, hakuna. Bali wengine wanasema kwamba atakayesema hivyo amekuja na kitu ambacho hawakijui maulama wa lugha ya Kiarabu. Ibn Burhan yeye asema hivyo, atakayesema kuna ba'u ya tab'idhi atakuwa ameleta kitu katika lugha ya Kiarabu ambacho ahlul lugha bima la yaarifunahu, watu wa lugha ya Kiarabu hawajui. Na ndio maana kwa hiyo inabaki vile vile ba'u tulisema ya musahaba au al-ilsaq. Al-Imam Ibn Qudama anataja hivyo katika Al-Mughni bi anna al-ba huna lil-ilsaq. Kwa hiyo kama nilivyotaja mwanzo katika maelezo yangu katika kupagusa na kuambatisha mikono yako katika kichwa chako. Tayib. Kwa hiyo alipopagusa kichwa, fa aqbala bihima wa adbara, ile mikono yake alianzia mbele yake hapo, kichwa mbele ya kichwa chake mpaka nyuma yake. Badaa bimuqaddami ra'sihi, alianza mbele ya kichwa chake. Hatta dhahaba bihima ila qafahu, akaipeleka mpaka kichogoni kwake, mpaka kichwa chake. Thumma raddahuma, kisha akairejesha tena.
Ila almakani alladhi badaa minhu, mpaka mahali alipoanza nayo, pale alipoanzia akarudisha tena. Alichukua mikono yake akaipeleka mpaka nyuma yake, akarudisha tena mpaka pale mahali alipoanzia, ndio alipopangusa kichwa chake. Katika wakati wa mashu rasi, kupangusa kichwa, mtu anapangusa na masikio bila kuchukua maji mengine, bila kuchukua maji mengine. Yale aliyokimaliza kupangusa kichwa chako unapangusa na masikio yako, na sunna kupangusa masikio. Kidole chako ikisababa inakaa ndani ya sikio, unapangusa ndani ya sikio, na kidole gumba unapangusa nje ya sikio. Kwa hiyo katika wakati wa kupangusa kichwa chake mtu anapangusa na masikio yake. Uthman bin Affan anaonyesha watu udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomuona anatawadha. Uthman radhiyallahu anhu ni sahaba mkwewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameoa binti yake wa kwanza, akamwoa binti yake wa pili. Yeye anaelezea udhu aliomuona nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu wa karibu yake. Baada ya hapo kisha akaosha miguu yake, na miguu pia kwanza aliosha mguu wake wa kulia ila alka'baini, mpaka kwenye nguyo mbili kifundo. Kaabu ni hii ya ndani, inasema hivyo kaabu, na wengine wanasema kaabu ni hii ya nje, sio kaabu ni hii ya nje, kifupa kilichotokeza chini ya muundi, chini ya ndo kaabu. Kwa hiyo kaabu ziko mbili, kuna hii moja na ya pili ni hii, ni hii ya huku na hii ya huku, ndo kaabaini. Kwa hiyo akaosha mguu wake mpaka hapo. Ndio maana mtu akitaka kupangusa katika mguu wake avae kitu ambacho kitafunika mpaka nini, kongo zake. Sio kama soksi ziko huku chini alafu ukapangusa, hapana, zifunike. Kwa hiyo unataka kupangusa wewe umevaa soksi au kama viatu ambavyo vifunika mpaka nini, mpaka kongo zako za miguu. Akafanya hivyo kwa mguu wa kulia, kadhalika mguu wa kushoto. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotawadha yukhallilu lihiyatahu, hii tuliisema hii sawa. Yudkhilu kaffan min ma'in tahta hanakihi, anatia sawa kafu fumba la maji chini ya kidevu chake, akatia pale maji kama tulivyotaja kwa mtu ambaye alikuwa ana ndevu nyingi atafanya hivyo. Alikuwa akifanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ile hadithi nyingine ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, na yeye pia alifanya kama hivyo, akasema nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam tawaddaa nahwa wudhu'i hadha, akitawadha mfano udhu wangu huu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man tawaddaa nahwa wudhu'i hadha, atakayetawadha mfano wa udhu wangu huu, thumma salla rak'atayn, kisha akaswali rakaa mbili, la yuhadithu fihima nafsah, na asizungumzishe katika rakaa mbili hizo nafsi yake, akaipeleka kwenye mambo ya kilimwengu huko, akatoka nje ile swala aliyoswali, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah atamsamehe madhambi yaliyotangulia. Kwa hiyo haya ni maelezo na kuhusiana na udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kadhalika alikuwa anapomaliza udhu tashahada, kwa ile hadithi ya alitaja Imam Muslim, wadaa, na akiomba dua. Tashahada maana yake akisema vipi? Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan huwa rasuluhu, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Na hakuna dua baina ya viungo kama ilivyotajwa kwenye vitabu gani, kama kwenye mabadi imetajwa, lakini haijathibiti kwamba mtu akiosha mkono wake wa kulia ambaye Allah nipe kitabu changu mkono wa kulia, akiosha mkono wa kushoto usinipe kitabu changu mkono wa kushoto. Hiyo haijathibiti, isipokuwa dua baada ya udhu imethibiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Na dua hii si kwamba mtu anyosha mikono, haijathibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyosha mikono, sababu zipo mtu anaweza kusoma dua bila kunyosha mikono, kunyosha mikono hata baada ya swala. Katika adhkari zipo dhikri nyingine imekuja kwa utaona ni dhikri lakini imekaa nini, ni dua. Kwa wale wanahitaji wengine wanachuoni kwamba ikikaa katika mfumo wa dua itakuwa kabla ya salamu, lakini jalia kuna wengine wanasema kwamba ikiletwa baada ya nini, ya salamu, lakini ilivyokaa ni dua. Mfano, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala, katika adhkari baada ya nini, alfajiri, imethibiti hivyo, lakini dua. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, naona nijalie elimu yenye kunufaisha, yenye manufaa, wa rizqan tayyib, ni dua, lakini mtu ananyosha mikono, anyoshe mikono, lakini dua. Kwa hiyo zipo sehemu zimethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba dua hanyoshi mikono, bali hata katika khutba ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba dua alikuwa anyoshi mikono, lakini imethibiti kwamba alikuwa anaomba dua ilikuwa azidishi zaidi ya kunyanyua kidole chake kama ilivyopokewa. Kwa hiyo mtu kama anahutubu Jumaa akaomba dua, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, anafanya hivyo. Alikuwa mtume anyoshi mikono yake, Rabbana taqabbal, aseme hivyo, afanye hivyo. Yao wanazungumza masahaba. Kwa hiyo ni dua, lakini kuthibiti kwamba mtu atanyosha mikono wakati wa kusoma dua hiyo. Almuhimu kwamba insha Allah naweza kupata wasaa kesho baada alfajiri au hata leo tutaangalia baadhi ya wakati tunaweza tukachukua maji tukatia udhu pale, kwa mfano, kuonyesha mfano. Aseme tu kwamba basi tu tufanye watoto wadogo. Uthman bin Affan alipokuwa anatia udhu hapo, sio kwamba alikuwa amekusanya watoto, yeye anaonyesha watu ule udhu ulivyo. Lakini pia kuna tambii nyingine nitaitoa katika upande wa watu kutumia maji. Maji yanatumika mengi sana katika udhu, kuna israfu katika upande huu, watu wajitahidi katika hilo. Lakini jambo lingine pia ni mtu kusema bismillah wakati wa mwanzo wa kutawadha. Wapo baadhi ya wanachuoni wanaona ni sharti kusema bismillah. Tukisema sharti, maana yake lau kama mtu ameiacha basi udhu wake haujatimia. Na hapo wanachuoni wanasema ni sunna katika baadhi ya Kishafi, kwa hivyo ni sunna kama mtu kama lau kama ameiacha hakuna neno. Iliyokuwa sawa sawa ni kuwa mtu aseme bismillah wakati akiwa anakumbuka aseme hivyo. Lau amesahau, haya masala mengi kwamba akisahau hakuna neno, lakini mtu anapotaka kutawadha aseme bismillah mwanzo, bismillah. Kadhalika ni sunna mtu kutanguliza kupiga mswaki kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah au maa kulli wudu. Mtu anapotaka kuswali, anapotaka kutawadha, ni sunna mtu akapiga mswaki.